Naam, karibu sana na shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi, na tunakuhimiza pia kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya jamii, Facebook, Instagram, YouTube, Twitter. Tunapatikana kwa jina la @UTVTZ. Halikadhalika ukurasa wetu Mama Azam TV TZ, usiache kutufuatilia huko. Kama tulivyokuahidi, tutakuwa na mjadala hapa wakati huu ambao wanafunzi wa darasa la saba tayari wamefanya mitihani yao ya kuhitimu darasa la saba ama shule ya msingi, na sasa wanataraji kujiunga na kidato cha kwanza. Wako ambao watachaguliwa katika shule mbalimbali za umma, lakini wako ambao wazazi watapenda wajiunge katika shule mbalimbali binafsi. Lakini yapo malalamiko ambayo yamekuwa yakitolewa katika mitandao mbalimbali ya kijamii na huko mtaani. Kumekuwa na mjadala kuhusiana na utaratibu wa baadhi ya shule za binafsi kuwataka wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza kwamba ni lazima waanze na masomo yale ya kabla ya kidato cha kwanza kwa maana ya pre-form 1. Lakini wapo ambao wamekuwa wakitumia gharama kubwa kutoa form zile za kujiunga na shule husika, na wakati mwingine wakitumia muda mfupi kuwasaili wanafunzi wengi. Nafasi zinaweza zikawa chache, lakini wakapokea idadi kubwa ya wanafunzi ambao wanaomba, na wachache wanapatikana, wengi wanakuwa hawajapata nafasi, na hivyo shule hizi zinaonekana kukusanya fedha nyingi kutoka kwa wazazi na wengine bila kupata nafasi hizo. Yako mengi pia ambayo yamekuwa ikilalamikiwa, ikiwemo baadhi ya shule kujikita zaidi kwenye biashara bila kuangalia elimu ambayo inatolewa. Tutazungumza hapa na Njama Salum ambaye ni mmiliki na mdau wa sekta ya elimu, akiwa pia yeye yupo katika sekta binafsi akiwa amejiajiri katika swala hilo. Halikadhalika tutapenda kusikia kutoka kwako kuna changamoto zipi ambazo zinaziona hasa mwanafunzi anapojiunga na kidato cha kwanza, hususan wale ambao wanajiunga katika shule binafsi. Utatupigia hapa, tutatamani sana kusikia maoni yako kuhusiana na mjadala huu kupitia 0763 809 770, 0763 809 770. Tupigie WhatsApp video call utuambie una lipi ama maoni yako ni yapi kuhusiana na hili. Tuanze na hapa studio. Njama, karibu sana.
Asante sana.
Wanafunzi wamemaliza darasa la saba tayari wanatarajia kujiunga na kidato cha kwanza. Katika kipindi hiki hapa ambacho wanasubiri, kabla ya kuangalia changamoto hizi ambazo zimekuwa zikitamkwa, ni mambo gani ambayo hawa wanafunzi kwa utaalamu wako kama mwalimu mzoefu nadhani ni muhimu wakajikita kwenye hayo wakati wanajiandaa kujiunga na kidato cha kwanza?
Ya, shukuru sana. Kama alivyotambulisha, naitwa Njama Salum, ni afisa mradi wa taasisi ya Teachers Junction. Changamoto zipo na maoni yapo mengi sana mtaani, lakini pia elimu, labda tuseme hapo, elimu haina mwisho na elimu haina pumziko. Learning is a continuous process. Kwa hiyo shule nyingi kwa nini huwa zina tamani, kwa maana ya kwamba watoto wakiwa wameshafanya mtihani wao wa darasa la saba wawachukue wakiwasaili, wakikubali kwamba hawa ni wanafunzi wazuri, tumeona wana uwezo, wakawataka waanze na zile pre-form 1, maandalizi kabla ya kuanza masomo rasmi kwa hiyo ngazi ya kidato cha kwanza. Kwanza ni sio mzazi anaweza kuangalia tu kwa maana ya gharama, lakini pia ni nzuri kwa yule mtoto pia, kwa sababu lengo la hizi ni kwa ajili ya shule kuweza kuwa na aina ya watu ambao wameshaanza kuwazoea kabla ya kuanza mchakato mzima wa kuwafundisha. Lakini pia kujua madhaifu aliyotengenezwa na mwenzio, unapomchukua wewe unaanza naye safari, unahitaji pia muda wa kumwangalia kwamba namchukua akiwa yuko kwenye nyanja zipi za utambuzi na mimi namhitaji kuingia kwenye nyanja gani. Labda cha kuangalia tu ni kwamba sasa ukija kwenye private sector ni ngumu sana kusema kwamba hawa wanachaji pesa kubwa, hawa wanachaji pesa kubwa, kwa sababu kila mmoja anachaji kulingana na facility ambazo anazitoa kwa huyo mwanafunzi. Kuna shule ambazo wao wanapoanza tu hiyo pre-form 1 wanamhitaji mtoto kuanzia sasa hivi aanze kwenda shule. Kwa anakuwa na special program kwa ajili ya kujiunga na kidato, kwa ajili ya kuanza kidato cha kwanza. Kwa huyu atahitaji labda mtoto yule akae boarding, atahitaji lakini kikubwa zaidi ni kwamba labda turudi kwa jamii, mpaka jamii inaruhusu mtoto kuingia kule. Kama hizi ambazo zinamchukua mtoto kuanza kabisa kidato cha kwanza, kwa maana ya kwamba ni pre-form 1 akiwa shule kabisa pale. Mzazi amejiridhisha vya kutosha kuhusu hiyo shule mtoto anayokwenda, kwa sababu kuna kesi ambazo zinatokea mzazi anaanza anampeleka mtoto wake pre-form 1 kwenye shule, mtoto ana qualify, Anakwenda kwenye ile shule kwa ajili ya kuanza pre-form 1. Baada ya muda matokeo yanatoka ya serikali, mtoto amechaguliwa kujiunga na shule nyingine.
Ndio.
Kwa mzazi anamtoa tena kule mtoto, anamrudisha na kumpeleka huku. Kwa nadhani ni hiyo hoja kubwa ni hapo. Kama mzazi ameridhia kuhusu shule ambayo mtoto wake anakwenda kujiunga kidato cha kwanza, mimi sidhani kama kuna tatizo na hakuna athari yote, kwa sababu ni mwalimu anahitaji muda wa kuwafanyia maandalizi ya ile timu yake kabla ya kuanza nayo.
Ndio. Sasa mjadala ni kwamba preform 1 ni lazima.
Kwa sababu elimu haina ukuta. Kuna sababu ya kuwa na pre-form 1. Kwa sababu hizi ni ngazi. Tunapozungumzia mitaala tuliyokuwa nayo, tuna mtaala wa elimu ya awali na mtaala wa elimu ya msingi na mtaala wa sekondari. Mtoto anatoka kutoka mtaala mmoja kwenda mtaala mwingine. Kwa hiyo anahitaji maandalizi kabla ya kuanza mtaala mwingine. Chukulia mtoto ambaye amesoma shule ya serikali, anakwenda sasa kukutana na mtaala ambao atatakiwa kusoma kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo anahitaji kufanya maandalizi kabla ya kwenda kwenye mtaala mwingine. Lakini pia mtoto ambaye amesoma shule ya private anakwenda kujiunga na mtaala mwingine. Kwa kuna sababu, inawezekana isiwe, hata kama isiwe kwa shule kumchukua kwenda boarding school, lakini hata hizi tuition ambazo zinamsaidia mtoto kutengeneza awareness tu kwamba sasa unaingia kwenye level nyingine ya elimu.
Na sasa preform 1 anaenda kusoma nini kule? Kwa sababu
Pre form 1 ni vitu gani ambavyo mtoto anasoma? Kwanza anafanya previous review, kwa sababu mtaala ni is continuously kama tulisema. Kwa hiyo anafanya review ya nyuma alichoondoka nacho huku, anatakiwa akilinki na kile ambacho anakwenda kukipata kule, lakini pia maandalizi ya yeye kupata hiki ambacho anakipata huku. Kwa mfano tukichukulia kwa sisi ambao tulisoma zamani sana miaka hiyo ya nyuma, kijijini unakuta kwamba hizi tuition hazikuwepo, lakini wazazi wanatamani tu muende pale kwa mwalimu mkazungumze naye, mjue kuhusu mnakwenda wapi, mnakwenda kufanya nini, vitu gani vya kuweza kuzingatia kule. Ilikuwa pia ni maandalizi ya kiakili kuhusu wapi ambako tunakwenda kule. Lakini kwa sasa hivi kwa maisha jinsi yalivyo, wazazi wako busy, jamii iko busy sana. Tunaona kwamba okay, badala ya huyu mtoto kubakia kipindi hiki akisubiri matokeo, akae nyumbani, aanze kuwa anacheza game, aanze kuwa kwenye social network, aanze kufuatilia tamthilia, anatoka kwenye ule mrongo ambao tuna utegemea kama elimu. Kwa unaona kwamba njia pekee ya kumsaidia huyu mtoto ni kujiunga na pre-form 1, kidato cha kwanza, akifanya maandalizi kwa ajili ya kujiunga na kidato cha kwanza mwaka unaofuata.
Lakini huyu mwanafunzi amesoma miaka 7 yote, tunasema ndio kipindi apumzike sasa ili ajiandae.
Ndio.
Akishapumzika atakapoanza kidato cha kwanza anaendelea mpaka cha 4 na ngazi nyingine hizo za elimu. Hauoni kwamba ni kama anapunjwa muda wake wa mapumziko?
Ni kweli swali zuri sana Madam Hilda. Unaweza kuona kwamba anapunjwa, lakini kama tulisema anachosoma pre-form 1, yani speed ya kusoma pre-form 1 haifanani na speed ya vipindi vya darasani. Ndio maana tunaita ni pre-form 1. This just ni preparation before going to, I mean, join to form 1. Kwa hiyo ni content ambayo anaipewa mostly huwa ni class review ya nyuma na content chache ambayo inahusu darasa ambalo anakwenda kwenda kukutana nalo. Kwa hiyo lakini saikolojia inamjenga vipi? Inamjenga kwenye mentality ya sekondari, amefika kwenye shule, yupo anaona, lakini pia inamjenga kwenye content mpya ambayo anakwenda kukutana nayo, kwa maana ni curriculum mpya. Lakini pia huwa performance nyingi unakuta either kama ni mjini anaweza kwenda na akapata muda wa kurudi nyumbani.
Ndio.
Tukichukulia kwamba anaweza kweli akawa anahitaji muda wa yeye kuweza kupumzika, kurefresh akili yake kabla ya kuingia kwenye mtaala mpya, lakini I mean level nyingine ya mtaala. Lakini kitu kikubwa ni kwamba hata tukimwacha nyumbani, nini kinaweza kutokea kwa mtoto? Kama tukimwacha nyumbani, distractions zinaweza kutokea ni kubwa zaidi. Mfano tuchukulie kwamba sasa hivi kuna mtoto ambaye anasubiria likizo ili akafuatilia tamthilia inayoendelea huko Azam TV. Kwa hiyo anakuja kwa maana ya kwamba apate muda wa kurelax nyumbani na anasahau kabisa Kila kitu. Aidha ni madaftari hata soma tena akimaanisha kwamba amemaliza.
Lakini hao wanafunzi wanahitajika kupumzika, sio muda wote wanatakiwa kusoma.
Kweli.
Wanatakiwa pia kujifunza vitu vingine mbali nje ya masomo.
Uko sahihi kabisa kwamba mtoto anatakiwa kujifunza shughuli za kijamii ambayo inamzunguruka, kufahamu familia yake, wengine wanatumia kama muda wa kusafiri. Lakini tunaposema maandalizi juu ya unakokwenda, mfano hata wewe kabla ya kipindi kuanza ulifanya maandalizi, ulikaa ukajua kwamba okay, naenda kufanya maandalizi, nazungumza kitu gani? Kwa kuna sababu either tu kuangalia ni kwa wakati gani au kwa pakeji kubwa kiasi gani. Lakini maandalizi ya mtoto kabla ya kujiunga kidato cha kwanza kufanyika, lengo ni kumwandaa yeye kiakili na kisaikolojia kwamba anakwenda kukutana na level nyingine ya mtaala.
Sasa tunamkumbusha mtazamaji wetu kwamba anaweza kututumia ujumbe na hata pia kushirikiana nasi kwenye mjadala huu, kichangia kuhusiana na hiki ambacho tunajadili hapa kuhusiana na maandalizi ya kuanza kidato cha kwanza. Baadhi ya shule kuwa na utaratibu wa preform 1 kuwa wa lazima na wengine wakitaka sehemu ya ada ilipwe pia kama kushikilia hiyo nafasi mara baada ya kuwa umepata nafasi katika shule husika. Na maoni yako kwa ujumla kuhusiana na utaratibu ambao unafanywa na shule hasa zile shule binafsi katika kujiunga na kidato cha kwanza, na ni lipi ambalo unashauri? Unaweza ukatupa maoni yako hapa kupitia 0763 809 770. Tumia namba hiyo, tupigie kwa njia ya WhatsApp video call. Wakati tunasubiri kuona kama kuna maoni yoyote kwa mtazamaji wetu hapa, na ulizungumza hapa kuhusiana na hilo, nataka nirejee hapo hapo kwenye preform 1. Tumekuwa tukijadili kuhusiana na kubadilishwa kwa mitaala ya elimu na kuhakikisha kwamba kunakuwa na ubora kwenye elimu, na wengine wanajaribu kuona kwamba tunapunguza muda wa kumfanya mwanafunzi akae darasani na mambo anayosoma ni yale yale. Akienda preform 1 atasoma mambo yale yale ambayo atakutana nayo form 1.
Hata akianza tena form 1.
Na hii elimu kwa kiasi kikubwa imejikita kwenye nadharia, kwenye vitabu, kwenye kusoma kwa ajili ya mitihani. Hauoni kwamba sasa kuna haja ya kupunguza haya mambo pre-form 1, hata wakati mwingine kupunguza hata madarasa ya kusoma, na wakati mwingine kupunguza elimu ya nadharia na wanafunzi wajifunze vitu vingine kwa vitendo zaidi? Kwa mfano muda huu ambao wamemaliza darasa la saba, huoni kwamba ni busara wao kujifunza vitu vingine kwa vitendo zaidi nje ya vitabu?
Ya, ambacho nakizungumza ni moja kati ya maeneo nyeti sana ambayo yanagusa taifa, kwamba tunamwandaa nani kwa ajili ya kuwa nani akiwa anafanya nini na wapi. Tunamwandaa nani kwa ajili ya kuwa nani ili aweze kufanya nini na wapi. Kwa maana ya kwamba kadiri miaka inavyokwenda tunaangalia vitabu na machapisho tuliyokuwa nayo na miongozo yetu inaendana na hali halisi ya maisha yaliyopo kwa kipindi hicho. Kwa hiyo pia ukiangalia kwamba mitaala ipo na kila baada ya muda inatakiwa mitaala tuweze kuifanyia kuiboresha zaidi, aidha kila baada ya miaka 10, kila baada ya miaka 15. Sasa hivi teknolojia ya dunia inakwenda kasi sana. Lakini pia ukiangalia kwa upande huu sasa kwamba mtoto huyu anapokuja kwamba amesoma vitu vingi sana mpaka anamaliza darasa la 7. Mwaka huu kidogo ilikuwa ni tofauti. Mwaka huu tulikutana na sensa na makazi hapa. Watu walikuwa na muda mrefu sana ambao hawakuwepo shuleni. Lakini unakuta kwamba amesoma mpaka amemaliza darasa la 7, anarudi tena nyumbani, anatakiwa aende akajiunge na kidato cha kwanza. Kabla ya hapo kuna maandalizi haya ya preform 1. Logic ya mtoto kubaki kwenye jamii yake, kuna likizo ambazo mtoto atakutana nazo ambazo zitamfanya kurudi nyumbani kujifunza pia tamaduni zake. Lakini sasa hivi pia elimu ni ushindani mkubwa. Kama tunamhitaji mtu awe na ubora wa hali ya juu, kabla ya ubora wa hali ya juu tunahitaji kuwa na investment kubwa pia, uwekezaji mkubwa. Ndio maana kuna tofauti kati ya Goodluck na Hilda na waandishi wengine ambao tunao huko mtaani, lakini ukizingatia wote walisoma kwenye chuo kimoja huenda. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba uwekezaji, wazazi wanahitaji muda pia baada ya mtoto kuwa amerudi nyumbani, wana mchango gani kumsaidia mtoto kuweza kusogea. Lakini kipindi hiki cha mtoto kujiunga na kidato cha kwanza, kuna kila sababu ya mtoto asitoke kwenye ule mfumo wa elimu.
Asipate muda wa kukaa kwenye comfort zone tunaita. Akakaa akasema sasa mimi nimeshamaliza darasa la saba, sasa nahitaji kupumzika kwanza ili niweze kujiunga na kidato cha kwanza. Swala tu labda la kuangalia ni hizi shule ziwe na utaratibu ambao haumuumizi mzazi, kwa lengo la kwamba unakwenda kumsaidia mzazi na mwanafunzi pia. Kama kuna condition hizo, mtu anakuambia kwamba ili uweze kufanya interview kwetu, ukisha qualify interview ulipe nusu ya gharama za kujiunga na kidato cha kwanza. Kwa hii maana yake ni kwamba tayari unamlimit mzazi kwamba only option aliyokuwa nayo ni mtoto wake kuja kwako, kitu ambacho nadhani 100% si sawa.
Kishika nafasi hicho.
Lakini pia kingine kwa maana ya kwamba mwanafunzi amekuja kufanya interview kwako, amequalify, unamwambia aje kabisa na vifaa vyake vyote vya kujiunga na form 1 na aanze kukaa boarding. Na mzazi sasa, maana yake hata kama mtoto huyu matokeo yanapotoka amefaulu shule ambayo mzazi alikuwa anatamani mtoto wake aweze kujiunga nayo, maana yake tayari umeshamzuia ama ataingia hasara mara mbili, kwa maana ya kwamba anahitaji mtoto wake ama aende huku au aende huku. Lakini kama nilizungumza mara ya kwanza, jamii inahitaji pia kuchunguza sana hizi shule kabla ya kuzingatia ama jina la shule ama historia ya hiyo shule. Mfano sisi kama taasisi ya Teachers Junction kuna kitu sasa hivi tunakwenda kufanya. Tunakwenda kulaunch kitu kinaitwa Tanzania Education Directory, ambayo ni platform ya elimu Tanzania, ambayo platform hii utaweza kupata shule zote zilizoko Tanzania, vyuo na many colleges and universities, na utajua historia ya hiyo shule ambayo mtoto wako unampeleka. Utakwenda sehemu utaangalia matokeo ya hiyo shule kwa miaka 3 au 4 iliyopita yakoje. Utajua kuhusiana na fee structure za hiyo shule. Kwa mpaka unaposema kwamba nakwenda ku mwanangu ajiunge na shule fulani, sio kwa sababu jirani yako alikwambia kwamba ile shule ni nzuri, sio kwa sababu ulimsikia mtoto wa fulani alisoma kwenye ile shule ambayo ni nzuri. Kwa hivyo vinaweza kwenda kusaidia kwa asilimia kubwa sana mzazi kuweza kujua kwamba nahitaji mtoto wangu aende wapi. Lakini pia kingine wazazi ambacho wanatakiwa kuangalia ni uwezo wa mtoto binafsi, lakini pia hali ya kiafya ya mtoto binafsi. Kuna mtoto ambaye mzazi wakati unaishi naye nyumbani unagundua kwamba mtoto wangu mimi ana changamoto ABC. Kwa hiyo nikimpeleka shule ambayo iko mbali, athari ambazo za kumkuta juu ya changamoto ambazo anazipitia. Uwezo binafsi wa mtoto ni kitu kikubwa sana. Unakuta kwamba mtoto anahitaji sana usimamizi toka anaanza anasoma shuleni kwako, anahitaji sana usimamizi wa karibu. Unachokifanya ni umefikia hatua ya interview, umempeleka kwenye shule ambazo unafahamu ni kubwa na shule zinahitaji wanafunzi, wakampitisha mtoto akajiunga, lakini unajua kwamba learning ya mtoto wangu ni taratibu. Unafanya nini kuhakikisha kwamba aina ya shule unayompeleka umetengeneza makubaliano sahihi ya kufikia mtoto ndoto zake, kama ambavyo tumeenda kuangalia chapa ya nukuu ya leo kwamba mwanangu ana uwezo wa kufanya nini, shule hii ikoje, inawezaje kumsaidia mwanangu. Ikiwezekana kabisa hata kama mtoto anapokuwa amefanikiwa kujiunga na shule fulani, mzazi unatakiwa ahakikishe kwamba je, aina ya mtoto wangu alivyo anaweza kuendana na hii shule ilivyo. Mfano, tuliwahi kupata kesi moja, mtoto alitoka Dar es Salaam akapelekwa shule ambayo iko Moshi. Hali ya afya ya mtoto alikuwa na pumu, si ndio? Mazingira ambayo yana baridi sana kwake ni changamoto. Lakini mzazi anaona kwamba mwanangu anahitaji kwenda shule fulani kwa sababu shule inafanya vizuri. Ni kwa sababu pia tunakuwa na wigo mdogo wa kutafuta shule zipi ambazo zinafanya vizuri. Na shule tunazitambua sisi. Sisi pale kwetu tuna shule ambayo imeanza nursery school inakwenda mpaka darasa la 7. Mzazi unamuuliza kuhusu mtoto wake, unahitaji kumshauri kuhusu mtoto wake shule ipi ambayo anaweza kumpeleka mtoto wake darasa la kwanza.
Sawa sawa.
Lakini atakwambia tu historia kwamba kuna mtoto wa mjomba wangu alisoma shule fulani, nadhani ile ni shule nzuri kwa mwanangu. Kwa sababu wazazi hatuwekezi sana kutengenezea mazingira mtoto ili kuweza kufikia ndoto zake.
Sawa sawa.
Gharama ni miongoni mwa vitu ambavyo nimekusikia ukitaja. Mfano tu tukianzia katika kutafuta shule, unakuta idadi ya wanafunzi ambao wanatafutwa katika shule mfano ni 200, lakini fomu ambazo zinauzwa kwa ajili ya kufanya mtihani ya usaili unakuta ni zaidi ya 3,000. Unadhani kuna haja ya kuweka utaratibu maalum wa mfano tu hata hii idadi ya watu ambao wanaenda kufanya usaili ikiwa nafasi ni chache ambazo zinapatikana, au hata kwa upande wa gharama za fomu, kwa sababu kila mwaka tunashuhudia pia zikipanda?
Inaweza kuwa ni hoja nzuri, lakini unapozungumzia private sector, unapozungumzia sekta binafsi, kwa sababu shule zinahitaji, mmoja kati ya vitu ambavyo sekta binafsi wanafanya hususan shule ni kuhakikisha kwamba anatengeneza Wanafunzi bora ili mwisho wa siku aweze kutengeneza matokeo mazuri. Yeye anachokiamini ni kwamba matokeo mazuri ya shule yangu yanaweza kuni brand vizuri pia. Sasa inapokuja kwamba anahitaji kusaili wanafunzi wangapi, inawezekana kweli kwamba darasa langu linahitaji kuingia wanafunzi 45, lakini na shule yangu uwezo wa kuaccumulate ni kuwa labda na form 1A, B na C. Kwa najua kwamba nitakuwa na 45 mara tatu. Lakini tunapokwenda kwa maana ya usaili ni kupima na kuchagua kilicho bora. Kwa hiyo siwezi kuchagua kutoka kwenye package ndogo ambayo iko limited, sema kwamba nitahitaji kuwa na watu wachache ambao na wasaili ili nipate wachache ambao nahitaji. Ili aweze kupata ni lazima apate mtu ambaye watu ambao wanaamini kwamba hawa nikiwa nao naweza nikafanya vizuri. Lakini labda hoja kubwa tu ni kwamba kama shule nzuri zote zinahitaji wanafunzi ambao ni cream, tunazungumzia cream, ndio? Hawa ambao sio cream watatengenezwa wapi? Kwa maana ya kwamba mimi shule yangu nachuja napata wanafunzi ambao ni cream watupu na waenroll kwenye shule yangu. Sawa? Kwa hiyo shule ambayo ama uwezo wake ni mdogo inapoendelea kuwa na wanafunzi ambao sio cream, nini kinatokea? Nadhani hiyo huwa tunatumia sana kuzungumza na shule kwamba kila shule lazima wawe na strategies za ndani za kuweza kuboresha elimu na kutengeneza ufaulu mkubwa kulingana na aina ya wanafunzi ambao wanao. Tunasema kwamba mwalimu bora ni yule aliyemchukua mwanafunzi ambaye hakuwa bora na akamfanya kuwa mwanafunzi bora, na sio mwalimu ambaye alimchukua mwanafunzi bora na akamfanya kuwa mwanafunzi bora. Yule ni kwamba ameendeleza ubora aliokuwa nao mwanafunzi. Kwa hiyo lakini hii ni ngumu sana kulimit watu.
Kwa hiyo unapinga utaratibu wa shule nyingi za binafsi kutaka tu kuchukua wale wanafunzi bora, na ndio maana wanawafanyisha usaili na wale ambao sio bora wanaachana nao, wanachukua tu wale ambao wanaita ni cream.
Yes, kwa maana ya shule kusimama kwenye kuchukua wanafunzi ambao ni cream 100%. Actually kwanza ni internally ukiingilia kwa ndani zaidi ni ngumu kujua mwanafunzi cream. Kwa sababu sisi tutamwangalia mwanafunzi cream kwa paperwork. Nimempa mtihani amefanya vizuri. Lakini bado assessment ya ubora wa mwanafunzi haipo kwenye paperwork. Sawa, lakini tusiruhusu sana shule, kila shule bora kutafuta wanafunzi ambao ni bora, kwa sababu ni kwamba kuna kila sababu ya kwamba ili tuweze kuona shule ni bora. Mfano sasa hivi ukizungumzia shule nyingi za serikali unakuta wengi wanafunzi ambao walitoka shule za serikali ambao ndio labda ndio sisi enzi hizo, kwamba tulitengenezwa kwenye shule ambazo si hizo za kisasa, lakini watu wamekuwa wakifanya vizuri zaidi kwa maana ya kwamba walimu waliweka jitihada za kutosha. Kwa hiyo hoja ya kwamba kuwalimit idadi ya wanafunzi wa kuwafanyia interview actually of course haipo, ni hoja ngumu kidogo. Lakini hoja pia ni kwamba shule za watu binafsi ziangalie sana pia zisiwapruni sana wanafunzi na kutafuta wale tu ambao ni cream.
Naam, kabla hujaendelea zaidi nipokee simu ya mtazamaji hapo kabla hujaendelea, tutaendelea hapo kwako zaidi. Halo, habari za muda huu?
Habari za muda huu mzuri, habari za kwako?
Nzuri, tafadhali punguza sauti ya runinga ili mambo yaweze kwenda vizuri. Na karibu sana kwenye mjadala.
Punguza sauti ya runinga. Na karibu sana.
Asante.
Karibu. Unaitwa nani na uko wapi?
Asante.
Hujapunguza sauti ndugu yangu.
Asante sana. Mi kwa jina naitwa Kisiki na Ngona. Asante sana.
Na tarejea kwako hapo utakapopunguza sauti ya runinga. Na nakukumbusha hapa tutazungumza kuhusiana na usaili na utaratibu wa wanafunzi wanaojiunga na masomo ya sekondari. Tukiwa hapa na Njama Salum ambaye ni mmiliki wa na mdau wa sekta ya elimu. Karibu endelee pale ulipokuwa umeishia.
Naam, tulichokuwa tunajaribu kuzungumza ni kwamba Watanzania wote tuna haki ya kupata elimu, na sio tu elimu, tuna haki ya kupata elimu bora. Kwa hiyo ni kwamba si biashara kwa maana ya kutangaza fomu nyingi za kujiunga na zikalipiwa zile fomu zote na wanafunzi wakaja wakafanyiwa usaili na wachache ambao wamepita kwenye usaili wakachukuliwa. Unapozungumzia sekta binafsi, kila mmoja anatamani kuendelea kukuza brand yake. Hata mimi ukiniambia kuhusu taasisi yetu nitakwambia kwamba kila siku tunakuja na namna ya kuweza kuiboresha zaidi. Kwa hiyo yani sio limited. Lakini Pia tukija kwenye hoja nyingine ya kwamba je, hawa wanafunzi ambao hawana ubora sasa, ambao wameonekana kuwa hawana ubora, wanatakiwa kwenda wapi? Shule A inaweza ikamwacha Hilda kwa kuamini kwamba hana ubora, lakini Hilda akaenda shule B akafanya vizuri na akaaminika kuwa mbora zaidi. Mfano sisi kuna kesi moja iliyo kutokea, kuna moja kati ya shule ambayo inafanya vizuri sana Dar es Salaam na inalipa pia vizuri kwenye mishahara upande wa walimu kupitia programu yetu ya walimu na mashule. Tulimpeleka mwalimu kwenye shule ambayo ilikuwa ni ndogo sana na ni ya kawaida, na wao walimuinterview na akasema mwalimu huyu hana uwezo. Lakini tukamtoa mwalimu tukampeleka kwenye ile shule ambayo ni kubwa na inafanya vizuri, na akasema kwamba kati ya walimu ambao mmewahi kutuletea huyu mwalimu ni mzuri. Kwa hiyo kigezo cha kutafuta mwanafunzi bora kisiwe tu kwenye paperwork ambayo mwanafunzi amepewa darasani, kwa sababu hao wote wamesoma mtaala wa Tanzania na wamefanya vizuri. Na kuna shule nyingi ambazo hawasubirii hii mitihani ifike. Kuna wengi huwa wanakwenda kufanya kwenye shule hizi za watu binafsi na kutafuta records za wanafunzi. Mtoto huyu alikuwaje toka anaanza kidato cha kwanza, cha pili mpaka sasa amefika darasa la kwanza mpaka amefika darasa la saba. Historia yake wanasema kwamba kwa mwanafunzi huyu tunaweza tukamfanyia usaili na akifanya vizuri tunaweza tukaungana naye. Kwanza tukizingatia kwa hoja hiyo, isitumike sana kama biashara, kwa maana ya kwamba sasa nitatoa fomu, mtu anakaa kabisa anaandika, nikifanikiwa kutoa fomu 3,000, kila fomu ikilipiwa shilingi 30,000, maana yake 30 mara 3,000 nitakuwa nimetengeneza kiasi fulani cha pesa. Sawa. Lakini sasa ndio hii inapelekea kwamba kuonekana kwamba labda huenda kuna watu ambao tayari wameshatarajia kwamba mimi idadi ya wanafunzi tayari nimeshawapata.
Ndio.
Lakini nini tufanye kama nchi? Kuna kila sababu pia serikali iweze kusaidia, kwa maana ya kwamba kutoa miongozo. Kwa mfano ukizungumzia shule nyingi za wakati wanafunzi wanamaliza darasa la saba, ikiwa ni serikali na za serikali ama za watu binafsi, kunakuwa na vikao kati ya wazazi na shule. Shule iweze kushauri shule gani bora wao ambao wanaiona mtoto wao anaweza kufanya vizuri. Lakini pia tukija kwa upande wa serikali pia kuweza kupata ushauri namna gani ambavyo mzazi anaweza kufanya maamuzi juu ya shule bora ya mtoto wake kuweza kujiunga na kidato cha kwanza.
Naam, tujaribu kupokea tena simu hii. Halo, habari za muda huu?
Kupokea simu hii. Habari za muda huu?
Hello. Tafadhali punguza sauti ya runinga, alafu kisha uendelee. Tuambie unaitwa nani na uko wapi? Halo? Kwa changamoto kwa kweli, maanake unajua ukiwa unasikiliza pale, unajisikiliza kwenye runinga, nachelewa. Yaani mpaka nikiongea utasikiliza kwanza, alafu na wewe unaongea unajisikiliza, yani inakuwa ni ngumu sana kuwasiliana kwa namna hiyo. Kwa ni vizuri kabisa ili mawasiliano haya yaweze kufanikiwa, ni muhimu sana mtazamaji wetu kuhakikisha kwamba sauti ya runinga yako iko chini kabisa na tusikilizane kupitia simu ambayo tunawasiliana. Alafu baadaye sasa utaweza kusikiliza kile ambacho ulikuwa una kizungumza. Uwezi ukawa unazungumza na kujisikiliza kwa wakati mmoja. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Haya, tunakukumbusha tu unaweza ukatumia namba yetu ya simu ya 0763809770. Na tukiwa tunaelekea ukingoni, ulikuwa unajaribu kushauri hapo nini kifanyike kwa serikali na vipi kwa shule hizi sasa ambazo zinafanya hivi?
Of course kwa hicho ambacho kinafanyika kwa maana ya biashara ni tatizo, ingawa sasa huwezi kujua kwa sababu atakwambia tu hoja yake ni kwamba anahitaji kutafuta miongoni mwa wengi kupata ambao anadhani anawahitaji. Lakini kikubwa pia labda ambacho wazazi wanaweza kuzingatia kama nilivyosema hapo awali ni kwamba mzazi lazima uitambue shule kwa undani zaidi kabla ya kuweza kumpeleka mwanao, kwa sababu unakuta sasa hivi wengine wanasafiri, mtu anatoka hapa anampeleka mtoto Mwanza kwa sababu jirani yake alimwambia Mwanza kuna shule fulani ambayo ni nzuri, sawa, lakini yeye kama mzazi amewekeza nini kuweza kuifahamu hiyo shule? Nadhani waangalie labda historia ya shule, matokeo ya shule, pia shule ina record gani, yani vitu vingi vya kuweza kuzingatia. Sasa hivi kidogo elimu ni tofauti na ambayo watu waliosoma huko nyuma. Tunakuta kwamba darasa likiwa na wanafunzi 50.
Kabla hujaendelea kuna simu hapo, labda sasa hivi Hilda ajaribu kupokea
Kuna simu.
Naam.
wewe. Huenda mambo yakaenda vizuri upande wako.
Karibu sana na tuambie uko wapi na unaitwa nani?
Asante, naitwa Kisiki Nangona, napiga simu kutoka Ruangwa.
Karibu sana kutoa maoni yako.
Asante sana, nilikuwa nasikiliza vizuri mada ya pre-form 1 na kwa hakika mimi nafikiri katika mfumo mzima wa elimu ya Tanzania na kwa hali ya nchi ilivyo sasa hivi katika mazingira, pre-form 1 inasaidia sana katika kuwajenga watoto au kukuza maarifa yao yale yaliyokuwa wametoka nayo katika elimu ya msingi, na wakati anaenda katika elimu ya sekondari, kipindi kile kile ambacho nasubiri matokeo kwa wanafunzi, inastahili sana kuanza pre-form 1, japokuwa kwamba ni muda wao mzuri wa kuhitaji kupumzika, lakini wanapobaki nyumbani watoto hawa wanaweza wakajishirikisha na vitu ambavyo vinaweza vikaondoa maarifa yao. Kwa hiyo nilikuwa naungana na mwalimu huyo kadiri alivyokuwa anajaribu kuchambua na kueleza, ni kweli pre-form 1 inasaidia.
Asante sana kwa hayo ambayo umetueleza. Pengine pia huoni haja ya mwanafunzi kujifunza masomo mengine ama kuachia mbali masomo ya darasani, vitu vingine kama vile ujuzi?
Ni kweli ni jambo la msingi pia, kwa sababu kama unavyofahamu maarifa yanaweza kupatikana akiwa darasani ama nje ya darasa. Sasa itategemea na obi, lakini pia na maono ya mwanafunzi mwenyewe ama wazazi. Kwa maarifa ya ziada inawezekana pia itategemea, kwa sababu mimi nachoshauri mwanafunzi asiende akakae tu baada ya kumaliza elimu ya darasa la saba alafu zena anaendelea kubaki tu mpaka pale itakapoonekana amechaguliwa kwenda sekondari.
Naam.
Na in fact inafaa kama inaonekana mzazi anaweza akampeleka kwenye ujuzi mwingine, nalo ile inakuwa sio shida.
Asante sana kwa hayo, tunakushukuru sana kwa maoni yako. Naam, tumesikia inaweza ikawa ni ujuzi ama hata elimu hiyo ya
Asante sana.
Kabisa.
Preform 1.
Kitu kikubwa cha kuongezea pale kwa mujibu wa mchangiaji wetu kwamba unaweza kuona kwa mfano ukiongelea huko nyuma, wengi walikuwa baada ya kumaliza darasa 7 ama kumaliza kidato cha 4 anampeleka kwenye kujifunza kompyuta, kujifunza cherehani, kitu ambacho kwa kuwa bado hatujui mtoto anahitaji kwenda kufanya nini mbele, ni bora tungesimama kwenye mlongo ule ambao mtoto anauendea. Kwa maana ya kwamba leo hii mtoto amemaliza darasa la 7, mzazi anamchukua anampeleka sehemu kujifunza kushona. Alafu baada ya muda mtoto huyu anakuwa amechaguliwa, ndio? Anaenda tena kujiunga na kidato cha kwanza. Huu ujuzi wake ambao umempa hapa, umechukua akili yake kutoka kwenye mfumo mwongozo wa elimu, ukamwongezea kitu kingine kipya kwenye akili yake. Alafu sasa unamrudisha tena kwenye mwongozo ule wa elimu ambao alikuwa nao nyuma. Nadhani si kitu kizuri sana. Sababu bado mtoto huyu yuko kwenye mfumo. Kwa bado aendelee kuwa kwenye mfumo mpaka pale ambako matokeo yatakapokuwa yametoka na amejiunga na kidato cha kwanza.
Sasa tupokee simu nyingine tena Hilda.
Naam, karibu sana. Habari, tuambie uko wapi na unaitwa nani?
Unaongea na Adam na piga simu kutoka Dar es Salaam.
Karibu sana Adam.
Mimi maoni yangu ni kuishauri serikali
Ndio.
kwamba ithamini mchango wa walimu ambao wanawafundisha watoto kutoka katika shule za serikali ili kuwajengea uwezo na maarifa. Kinapofika kipindi kwamba wameshamaliza masomo yao ya class 7, basi waweze kufanya vitu vingine ambavyo vitakuwa na tija, kwa sababu mfumo wa elimu yetu sisi Tanzania sio mfumo wa elimu ambayo inawasaidia wanafunzi moja kwa moja. Hivyo hizi preform 1 wakati mwingine ukizitizama zinaingia sana kwenye biashara, yaani watu wanafanya sana kama biashara, kiasi ambacho ni kwamba mwanafunzi bila kusoma preform 1 maana yake ni kwamba yale anayokwenda kukutana nayo ni kama mageni sana kwake, jambo ambalo ukiangalia mitaala ya nchi nyingi tofauti duniani ni tofauti na sisi sana.
Asante sana.
Sasa sijajua Sijajua ni mchango mdogo wa serikali kwa shule za primary za upande wa government au ni jambo gani, lakini inapaswa sasa serikali waone kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kubadili mfumo wa elimu ili mwanafunzi anapotoka huku chini anakuwa na ujuzi wa vitu vingi kiasi ya kwamba anaposubiri subiri zile siku za kwenda form 1 anakuwa na namna nyingine ya kusoma vitu ambavyo vina manufaa na yeye katika siku zingine, kama vile anaweza akaenda akasoma ufundi, akasoma yani masomo ya kivitendo zaidi kuliko hivi tunavyowaona wakisoma chini.
Naam. Shukran sana, asante sana kwa maoni yako hayo kutoka hapa Dar es Salaam. Na kubwa pia kama ambavyo tunafahamu kwa sasa ni mchakato huo wa kubadilisha pia elimu yetu ili kuweza kuenenda na uhitaji wa jamii.
Naam, kabisa kabisa.
Labda kikubwa kutoka kwa mchangiaji hapo, tunatakiwa kuelewa vitu vifuatavyo. Kuna maboresho ya mifumo ya elimu na kuna mfumo wa elimu. Mfumo wa elimu wa Tanzania si kama watu wanavyozungumzia. Wengi tumekuwa tukilaumu sana kwamba ni mfumo ambao haukidhi mahitaji. Lakini ukienda kusoma sera, ukisoma mitaala, ukiangalia ambacho kinafanyika, hatuna tatizo kwenye mifumo ya elimu. Ni kwamba swala ni maboresho ya mambo ambayo yanaonekana kuwa changamoto. Kwa mfano, tatizo kubwa tuliokuwa nalo ni wakati mwingine ni implementation, utoaji wa kinachotakiwa kufika na kinachofika kwa mwanafunzi. Lakini ukiangalia mitaala yetu na kile ambacho kinafanyika kinatengeneza hapo hapo. Hakuna nchi ambayo ina mifumo ya nchi ambayo mifumo yake ya elimu ni inanufaisha watu wote waliosoma. Ndio maana hata sasa hivi ukitoka kwenda South Africa kuna watu ambao wamesoma na bado wana tatizo la ajira, sawa, na hawawezi kujua namna gani ambavyo wanaweza kuweza kujiajiri. Lakini ukitoka ukienda kwenye baadhi ya nchi pia ambazo zimekuwa zikifanya vizuri. Swala ni kwamba namna gani ambavyo tunaweza tukaboresha. Kuboresha ni kuongeza nyama. Kwamba tunaona kwamba kutokana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia yaliyopo sasa hivi, kitu hiki nadhani kinatakiwa kiwe hivi ili kuweza kutengeneza vijana ambao wanahitajika. Kwa mfano sasa hivi ni kwamba hauwezi kusema kwamba unamtengeneza engineer ambaye atakutengenezea honi ya kupiga getini. Sawa, mtaala kama unasema tunatengeneza engineer ambaye ataweka honi ya getini, wakati sasa hivi tuko kwenye teknolojia ya CCTV camera, si ndio? Kwa hiyo ni kwamba kadiri maisha yanavyokwenda, mifumo, teknolojia inabadilika, ndio maana tunarudi kwenye sera za elimu na kufanya maboresho.
Sawa sawa.
Yes.
Asante sana Njama, tunakushukuru sana kwa kuja. Asante sana na karibu tena wakati mwingine.
Nashukuru sana.
Naam, ni Njama Salum ambaye ni mdau wa masuala ya elimu, tukizungumza naye hapa kuhusiana na utaratibu ambao unatumika kwa wanafunzi kujiunga na kidato cha kwanza na wengine shule nyingine kutaka lazima wasome kwanza masomo yale ya kabla ya kidato cha kwanza kwa maana pre-form 1 na hata kulipa kwanza sehemu ya ada ili kama kushika nafasi katika shule husika na mambo mengine ambayo yamekuwa yakitajwa kama changamoto katika utaratibu wote huo. Naitwa Goodluck, niko na Hilda, tutarejea baada ya mapumziko.